Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kwamba kwa mara nyingine umeungana nasi katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Mimi naitwa Muhammad Hassani, na usiondoke, tuendelee kwa sote tangu mwanzo mpaka mwisho. Na leo Ismail, tumesema kwamba kidogo tunaondoa katika vitabu ambavyo vimeandikwa na watu wetu wa nyumbani wa Zanzibari au kuhusu Zanzibar moja kwa moja, na twende kando kidogo, tumfunue leo David Cannadine katika Ornamentalism: How the British Saw Their Empire. Natarajia kwamba Ismail upo tayari. Karibu sana kwenye wasaa wako.
Shukran Muhammad. Naam, niko tayari, tuendelee na kazi yetu.
Naam, kama ada tuingie kwenye kitabu hiki cha leo kwa kuzungumzia mambo mawili ya msingi ya mwanzoni. Moja, kawaida huwa tunaanza na jina kabla ya mwenye kitabu chenyewe, lakini kwa sababu maalum tuanze leo hii na wasifu wa David Cannadine ambaye tumemchagua leo tusome kitabu chake, tufunue kitabu chake cha Ornamentalism. Naam, nani huyu David?
Asante Muhammad. David Cannadine ni mmoja katika waandishi ambao wabobezi katika historia katika nchi ya Uingereza. Yeye mwenyewe amesoma katika vyuo vikubwa vya Uingereza, amesoma katika chuo kikuu cha Cambridge, amesoma katika chuo kikuu cha Oxford na pia amesoma katika chuo kikuu cha Princeton kilichoko Marekani. Vyote hivi ni katika vyuo vikuu vikubwa maarufu sana duniani, pengine katika vyuo vikuu vya daraja la kwanza basi huwezi ukavitoa hivyo. Na amekuwa akisomesha katika vyuo mbalimbali ikiwemo Uingereza, lakini vile vile amekuwa akialikwa katika vyuo mbalimbali Marekani, Australia na sehemu mbalimbali duniani. Kwa hivyo ni mtu maarufu, na eneo moja ambalo amejikita sana katika kulifanyia utafiti na kuandika ni suala linalohusu historia ya unaweza ukasema kwamba tabaka la juu, iwe wafalme au Waingereza walio katika tabaka la juu, kwa maana aristocrats au aristocracy kwa jumla. Na ameandika vitabu kadhaa, lakini kitabu ambacho kimekuja kuibua mjadala mkubwa na mzito katika ulimwengu wa wasomi na watafiti ni kitabu chake hichi kiitwacho Ornamentalism: How the British Saw Their Empire. Kwa hivyo kwa kifupi, huyo ndio Professor David Cannadine.
Naam, asante Ismail. Sasa tuje katika Ornamentalism chenyewe, How the British Saw Their Empire. Jina la kitabu na yaliyomo ndani yake, Ismail, unadhani kwamba yanakwendana?
Vizuri Mohamed, kama ulivyosema kitabu hichi Ornamentalism: How the British Saw Their Empire kimeandikwa. Kabla ya kulizungumza jina la kitabu, nafikiri ni muhimu kuifahamu maudhui na muktadha wake. Kitabu hichi ukiona kimetumia neno ornamentalism, ambao unaweza kusema kama labda ni mapambo. Hasa mtu anaweza akajiuliza kwamba inahusiana vipi na historia ya ukoloni wa Kiingereza au mamlaka ya Uingereza ambayo ilikuwa imetanda katika dunia hii. Lakini kitabu hichi ukikisoma na wachambuzi wake wengi waliokisoma, unakiona kwamba lengo lake ni kutaka kurudi au kurudi nadharia ambayo imeelezwa na mmoja pia katika wasomi wakubwa sana wa masomo ya historia, hasa historia ya baada ya ukoloni, yani post colonial history and literature, ambayo ameandika mmoja katika magwiji wengine wasomi Edward Said ambaye ni maarufu, ameandika vitabu vingi sana. Edward Said ambaye yeye mwenyewe labda kwa kumtaja tu kwa sababu ni muhimu kuwaonesha watu hawa wawili walivyo, yeye mwenyewe ni msomi aliyobobea, Amesoma pia katika chuo kikuu hicho hicho cha Princeton University kilichoko Marekani ambacho alipitia pia David Cannadine. Lakini pia Edward Said amesoma Harvard University, moja katika vyuo vikuu vikubwa vile vile duniani, na alikuwa akisomesha kwa miaka mingi katika chuo kikuu cha Columbia, Columbia University. Vyote hivi ni katika ile jamii ya Ivy League, yani ni vyuo vikuu ambavyo vina hadhi ya aina yake Marekani. Sasa Profesa Edward Said aliandika kitabu chake kilikuwa kikiitwa Orientalism, ambacho akielezea vile vile ukoloni wa Kiingereza katika jicho la hiyo nadharia inayoitwa Orientalism. Nini Orientalism kwa kifupi? Orientalism ni dhana ambayo walikuja wakaibua wasomi wa kimagharibi wakijaribu kuonesha hali ilivyokuwa katika nchi zinazoitwa za mashariki, kwa maana East, na katika hilo zaidi wakijikita katika nchi za mashariki ya kati, katika nchi za bara Hindi, katika nchi ya Afrika Kaskazini, hasa zile ambazo labda zimenasibika na jamii za watu wenye asili ya Kiarabu, wakiwaonesha kwamba jamii za nchi za mashariki kwa jumla, ambayo inatujumuisha mpaka sisi huku, kwamba ni jamii za watu duni, jamii za watu ambao hawakuendelea, jamii za watu ambao wako nyuma, ambao wanahitaji kustaarabishwa kwa mtazamo wao, na wakiwasilisha hoja zao kwamba vile jamii za magharibi ni za watu ambao wameendelea, wamestaarabika, na kwa hivyo wana kitu cha kupeleka katika ulimwengu wa mashariki. Sasa Edward Said aliandika kitabu chake Orientalism ambacho kilikuja kikapata umaarufu mkubwa sana, akijenga hoja kwamba huu ulikuwa ni upotoshaji mkubwa na dharau dhidi ya watu wa mashariki ambao nao pia walikuwa na tamaduni zao, walikuwa na historia zao, wana ustaarabu wao, na sivyo kama ambavyo wamekuwa wakielezwa na magharibi, na hasa kwa sababu hii nadharia ya Orientalism ambayo ilikuwa ikisukumwa na watu waliokuwa wakiitwa Orientalist, hawa ambao walikuwa wakiamini hivyo nilivyoeleza mwanzo, wamekuwa walitengeneza simulizi au hoja ambazo ndizo zilikuja zikatumika na wakoloni kuhalalisha kwamba ukoloni umeletwa ili kuja kustaarabisha jamii hizi ambazo wamekuja kuzitawala, kuzipeleka mbele na kuziletea maendeleo, kwa sababu zilikuwa duni, zilikuwa na mgando, hazendi mbele. Ndio mtazamo wenyewe. Sasa kitabu hichi cha Edward Said kilikuja kikapata umaarufu mkubwa sana, na nadhani wasomi kama Profesa David Cannadine, wana historia hawa ambao wao bila shaka wanautazama ukoloni wao katika njia nyingine, waliona kwamba kinapaswa kuandikiwa uchambuzi au kitabu kingine kurudi ile nadharia ya Orientalism. Sasa yeye akaishinda au akaamua kuipinga hoja ya Orientalism kwa kuja na hoja hii ya ornamentalism, kwamba ukoloni haukwenda kwa sababu labda ya kuwadharau watu wa nchi walizozitawala kwa kuwaona duni kikabila, na kwamba ukoloni wenyewe ulijengwa katika msingi wa mapambo, ornamentalism, kwamba Waingereza wengi walikuwa wakizitizama jamii walizokuwa wakizitawala kwa jicho la kujitazama wao wenyewe Waingereza, na kwa hivyo wengi walikwenda katika nchi walizozitawala wakitaka kurudufisha, kuigiza lile ambalo liko Uingereza, ambalo lilikuwa ni jamii iliyojengeka katika misingi ya matabaka, kulileta katika nchi hizo ambazo kwa wakizitawala. Kwa hivyo wanajaribu kujenga hoja kwamba ukoloni ulikuwa zaidi ni kuhusu matabaka, na walitaka kuzipamba, ndio hiyo ornamentalism, jamii walizokuwa wakizitawala kama ambavyo zilikuwa jamii zao za Kiingereza, kinyume na nadharia ambayo ilijengwa na Edward Said. Sasa ukienda katika maudhui ya kitabu, bila shaka Profesa David Cannadine anakujengea hoja hiyo, na unaweza kusema kwamba kwa kiasi fulani ukiwa utachukuliwa na ule mtiririko wa hoja zako utaona kwamba jina lake lina akis yale ambayo yamo ndani ya kitabu, kwa sababu yeye amejaribu kujenga hoja kwamba ukoloni huu ulikuwa unahusu mambo, kwa mfano nishani zilizokuwa zikitolewa kwa wakuu au machifu au masultani au manawabu kama wa India wa nchi zilizokuwa zikitawaliwa. Alikuwa anahusu misafara ile kwa maana ya procession zile ilikuwa ikifanywa iki involve misafara ilikuwa na watu katika mafarasi au kwa mfano India watu walikuwa wakipanda juu ya ndovu. Kwa hivyo anaitazama katika sura hiyo ya mapambo na kwamba ukoloni haukuwa na dhamira mbaya kwa kule ambapo ulikuwa umefanya. Kwa hivyo unaweza kusema jina lake limeakis, lakini kama hiyo nadharia yake ni sahihi au si sahihi, hayo nafikiri tutayachambua kadri tunavyokichambua kitabu hichi.
Asante Ismail. Baada ya kuangalia kwa muhtasari jina au tuseme ufaafu wa jina na maudhui yaliyomo ndani ya kitabu, tuje sasa kwenye muhtasari wa kitabu chenyewe, angalau kuangalia tu kwa ufupi mambo yepi na yepi ambayo ameagusia kwa mujibu wa muundo wa kitabu chake David Carradine.
Asante Mohamed. Kitabu hichi kwa hakika namna kilivyoandikwa ametumia mfumo rahisi sana na kina sehemu kama nne kwa ufupi. Kwanza kuna ile sehemu anaita part 1, yani sehemu ya kwanza ambayo ameita beginnings, na katika hilo ameelezea chanzo au hali ilivyokuwa kabla ya kuja hiyo nadharia ya ukoloni ya kuanzisha mamlaka za Uingereza katika dunia hii. Na pili, part 2, yani sehemu ya pili ameita localities, na hapa amezigawa nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zikitawaliwa na Mngereza katika makundi yaliyokuwemo. Kwa mfano anazungumzia dominions. Hapa mnajua anazungumzia nchi kama Canada, Australia, New Zealand ambazo mpaka leo kwa hakika bado zinamtambua malkia wa Uingereza kwamba ndiye mkuu wa dola zao, lakini bado zinaongozwa na waziri mkuu. Hizi zikiitwa dominions ambazo zilikuwa zikitawaliwa na Mngereza. Lakini halafu anazungumzia mahsusi India, na kama tunavyojua sote India katika ukoloni wa Kiingereza ilikuwa ikiitwa the jewel in the crown, yani ni kito katika taji lile la ufalme au mamlaka za Kiingereza katika dunia hii. Kwa hivyo ameweka sehemu maalum akizungumzia India. Halafu tano amezungumzia colonies, kwa maana yale makoloni ambayo yaligawiwa kwa Uingereza baada ya kile kinyang'anyiro cha Afrika hasa. Mnakumbuka mkutano mkuu wa Berlin uliofanyika mwaka 1884 Ujerumani ukaigawa Afrika katika makoloni mbalimbali. Kwa hivyo pia kuna makoloni ambayo alipewa Uingereza. Lakini mwisho pia anazungumzia mandates, na katika mandates anazungumzia zile nchi ambazo hazikuwa chini ya Uingereza katika kugawiwa kikoloni, lakini baada ya Ujerumani kushindwa zikaachiwa chini ya mamlaka ya Uingereza. Ujerumani kushindwa katika vita vikuu vya dunia, hasa vita vikuu vya kwanza. Hapo ni mfano wa Tanganyika ambayo ilikuwa inatawaliwa na Uingereza kama ni mandated territory ambayo Uingereza ilipewa ridhaa na Umoja wa Mataifa wakati huo League of Nations kuweza kuitawala kwa niaba yake. Halafu anakuja part 3 au sehemu ya tatu ambao sasa ndo anazungumzia hasa hilo alilozungumza ndani ya kitabu generalities, na hapa anazungumzia hayo mapambo anayoyazungumzia kuupamba ukoloni wa Kiingereza. Hapa ametaja honors, zile nishani mbalimbali zilizokuwa zikitolewa na titles. Anazungumzia monarchs kwa maana ya wafalme wawe machifu, masultani, manawab au maharajas kwa upande wa India na watu kama hawa ambao walikuwa wako katika zile nchi ambazo zilikuwa zinatawaliwa na Uingereza. Lakini vile vile anazungumzia kitu anachokiita perspectives, yani mitazamo ya Waingereza hasa wale waliokuwa wakitawala kwa niaba ya Uingereza katika nchi zile, maafisa wa kikoloni, mitazamo yao walivyokuwa kwa jamii zile. Na mwisho anazungumzia limitations katika sehemu hii, na limitations anazungumzia mwenyewe kwamba hiyo nadharia anayoijenga kwamba ilikuwa zaidi ni kwa ajili ya kuzifanya nchi zilizokuwa zikitawaliwa na Uingereza ziwe kama Uingereza yenyewe, kwamba hii nadharia yenyewe pengine ina mapungufu yake. Kwa hivyo anajirejea yeye mwenyewe katika sehemu hii. Na part 4, yani sehemu ya nne ambayo ndio sehemu ya mwisho, anazungumzia endings, yani kumalizika kwa ukoloni wa Kiingereza, na hapa anazungumzia dissolution, yani ile hali ya mamlaka au empire ya Kiingereza kufikia mwisho, na bila shaka mwisho ameweka hitimisho lake ambalo anazungumzia uzoefu wake mwenyewe akiwa kijana aliyekulia katika zama za empire, yani mamlaka ya Uingereza katika dunia na jinsi wao walivyokuwa wakijihisi wakati huo. Kwa hivyo hayo, Mohamed, kwa kifupi au kwa mukhtasar, ndio yaliyomo ndani ya kitabu cha Ornamentalism: How the British Saw Their Empire.
Nam, asante sana kabisa Ismail. Sasa tuje kwa kuhusisha na kwetu Zanzibar. Zanzibar ni miongoni mwa nchi mataifa ambayo yalikuwa chini ya hiyo iliyoitwa British Empire, mamlaka au himaya kubwa ya Uingereza.
Unapokisoma kitabu hicho Ismail, David Carradine ameitaja angalau Zanzibar, na ameitaja katika muktadha gani kama kaitaja?
Naam, Ahmed, Zanzibar imetajwa. Zanzibar licha ya udogo wake, tumekuwa tukisema siku zote ina uzuri wake na johari yake ambayo Mwenyezi Mungu kaijalia, na utashangaa katika eneo hili kubwa sana la British Empire ambao wenyewe walikuwa na usemi wakisema "the sun never sets on British Empire", yani jua halitui au jua halizami katika mamlaka za Kiingereza, kwa maana zimetanda kutokea magharibi mpaka mashariki. Kwa hivyo unapokuwa jua limezama huku, huwa tayari limechomoza huku kwa ukubwa wa mamlaka zake. Sasa na Zanzibar ilikuwa sehemu hiyo, lakini ungeshangaa kwamba pengine vijisiwa vidogo vinachukua sehemu gani katika mamlaka hii kubwa sana ya nchi ambazo zikitawaliwa na Uingereza. Sasa kwa kufupisha tu, Zanzibar imetajwa na utastaajabu katika umuhimu ambao imepewa katika kitabu hichi cha David Carradine. Kwanza ameitaja katika ile sehemu ya watawala wa nchi ambazo zilikuwa zikitawaliwa na Uingereza walivyokuwa wamepewa hadhi maalum katika kutambuliwa, kwa kuwa recognized, kwa kupewa nishani mbalimbali na hadhi mbalimbali. Na katika hilo amemtaja hasa Said Khalifa bin Harub ambaye alikuwa ni sultan wa Zanzibar kutokea mwaka 1911 mpaka 1960, akimtaja kwamba katika watu ambao walipewa nishani nyingi na za kiwango cha juu, utashangaa mara nyingine kuwashinda hata hao maharajas na manawabu wa India, alikuwa ni yeye, na ameziorodhesha hizo nishani mbalimbali alizokuwa amepewa. Lakini vile vile amemtaja Said Khalifa bin Harub katika hadhi aliyopewa wakati alipohudhuria kutawazwa kwa wafalme mbalimbali, na amemtaja kwamba kwa sababu huyu Said Khalifa bin Harub alikuwa ni sultani ambaye alitawala kwa muda mrefu. Utaona kuanzia 1911 mpaka 1960 ni takriban miaka 50 hiyo, kwamba alishuhudia kutawazwa kwa King George the Fifth, yani mfalme George wa tano, King George the Sixth, yani mfalme George wa sita ambaye ndiye baba yake malkia wa sasa wa Uingereza, na vile vile kutawazwa kwa malkia Elizabeth wa pili ambaye ndio malkia huyu anaotawala hivi sasa Uingereza, na ile nafasi ambayo sultan huyu wa Zanzibar Said Khalifa bin Harub alipewa wakati wote aliposhiriki katika sherehe hizi za kutawazwa wafalme na malkia huyu wa Uingereza, akionyesha hadhi maalum ambayo alikuwa nayo miongoni mwa watawala mbalimbali katika nchi ambazo zikitawaliwa na Uingereza. Lakini mahsusi vile vile nadhani katika ukurasa wa 112 wa kitabu ameonyesha kitu maalum na cha kipekee vile vile David Carradine kuhusu Zanzibar kwa kuelezea kwamba alipotawazwa King George the Sixth, yani mfalme George wa sita, huyu baba yake Queen Elizabeth wa sasa hivi, Said Khalifa alimpelekea barua ya kumpongeza. Sasa David Carradine anaonyesha kwamba barua iliyoandikwa na King George the Sixth kumjibu Said Khalifa ilikuwa na hadhi ya kama vile mfalme wa nchi moja anamwandikia mfalme wa nchi ya pili ambao wako katika daraja ya usawa, na akimwonyesha kwamba anathamini heshima na busara za Said Khalifa ambazo anaamini ataendelea kuzipata kama alivyozipata baba yake kabla. Kwa hivyo kwa namna hiyo unaona kwamba Zanzibar imetajwa katika sehemu mbalimbali katika kitabu hichi, lakini pia kuna picha mbili ambazo zimo ndani ya kitabu hichi. Picha ya kwanza ni mapambo yaliyokuwa yamewekwa katika hili jumba ambalo kwa sasa ni ikulu ya Zanzibar, wakati huo ilikuwa ndio British Residency, wakati wa kusherehekea moja katika sherehe za kuadhimisha miaka fulani ya utawala ya Queen Victoria, kulipambwa pale. Kwa hivyo kuna picha hiyo, lakini vile vile kuna picha inayomuonesha huyo Said Khalifa bin Harub alikuwa sultan wa Zanzibar kuanzia 1911 hadi 1960 akiwa ameongozana na alikuwa balozi mkazi wa Uingereza zama hizo, akiwa amevalia hizo nishani ambazo alikuwa amepewa. Kwa hivyo kuna picha mbili katika picha chache sana ambazo zimo ndani ya kitabu hichi zikihusisha Zanzibar, lakini pia kuna maelezo hayo ambayo nimeyataja yanahusu Zanzibar. Kwa hivyo naam, Mohamed, Zanzibar imetajwa na imetajwa katika sehemu yake ikiendelewa kujengewa hoja kama ilivyokuwa msingi wa hoja za mwandishi huyu kwamba ukoloni huu ulikuwa na lengo na kuzistawisha na kuzipamba nchi zilizokuwa ikizitawala na kuziweka katika hadhi kama ambayo Uingereza yenyewe ilikuwa nayo. Ndio hoja ya David Carradine na Zanzibar imehusishwa katika hilo.
Naam, Ismail, labda huenda David Carradine anataka kutujengea hoja hiyo panapohusika Zanzibar, kwa sababu Zanzibar waliye kwenye kundi ambao anasema wenyewe ilikuwa ni mahmia, maana kuwa kuna makoloni na mahmia, na kwa Zanzibar katika mahmia. Hebu tuje katika dhana hizi sasa za nchi kuwa koloni la Uingereza na kuwa mahmia ya Uingereza panapohusika Zanzibar, ilikuwaje na palikuwa pana tofauti gani?
Swala zuri sana Muhammad hili. Na katika kulijibu nafikiri tutapata kuifahamu vizuri sana taarikhi yetu ya Zanzibar katika muktadha huu wa kutawaliwa na Uingereza. Kwanza tuseme kwamba Uingereza ilikuwa imeanza kujiingiza katika kuingilia mambo ya ndani ya Zanzibar na kutaka kusarifu na kuamua lipi lifanyike, nani anatawale, kabla hata ya huo mkataba wa mahmia baina ya Uingereza na Zanzibar ambao ulitiwa saini mwaka 1890. Ukienda katika historia ya Zanzibar utaona kwamba baada ya kufa kwa Said Said bin Sultan ambaye alikuwa ndio sultani wa mwanzo wa Zanzibar aliyefariki mwaka 1856, kukatokezea sitofahamu baina ya watoto wawili, kwanza waliokuwa huku Zanzibar wa Said Said bin Sultan, yani Said Majid bin Said na Said Barghash bin Said. Bila shaka Said Majid akiwa ndiyo mtoto mkubwa kwa upande huu wa Afrika, alikionekana kwamba yeye ndiye aliyekuwa mrithi halali wa ufalme ule, lakini Said Barghash ambaye alikuwa ni mtoto wa pili, naye alikuwa akiona kwamba yeye anastahiki zaidi kwa maarifa na uwezo wake na kuweza kuwatambua Waingereza. Kwa hivyo akiamini kwamba yeye ana uwezo zaidi wa kuihami Zanzibar na mamlaka zake katika ukanda huu. Hilo lilikuwa moja. Lakini la pili vile vile lilikuwa ni mvutano uliokuweko baina ya Said Majid bin Said kwa upande mmoja, kwa upande huu wa mamlaka za sultan zilizokuweko katika upande wa Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki, na Said Thuwain bin Said ambaye alikuweko Muscat kwa wakati ule. Na hapa pia Said Thuwain alikuwa akiamini ana haki ya kutawala mamlaka zote ambazo zimewachwa na Said Said bin Sultan, lakini Waingereza wakasema kwamba kulikuwa kuna wasia, na mpaka leo kuna mjadala kwamba wasia huo ulikuwa ni wa kweli ama labda ulijengewa mazingira tu, kwamba kulikuwa kuna wasia wa Said Said bin Sultan kwamba akifariki mamlaka yake igawanywe baina ya mamlaka ya Arabuni ambayo atawale Said Thuwain bin Said bin Sultan na mamlaka ya Afrika Mashariki ambayo atawale Said Majid bin Said bin Sultan. Kwa hivyo Uingereza iliingia hapo, na mpaka alikuwa mmoja katika maafisa wake wakubwa India akiitwa Lord Canning ndiye aliyesimamia hiyo mkataba au makubaliano ya kugawanya mamlaka hii baina ya Arabuni na Afrika Mashariki. Lakini pia katika hili la ugomvi huku ndani ya Afrika Mashariki, kwa maana mamlaka iliyokuwa na makao makuu yake Zanzibar, baina ya Said Majid na Said Barghash, Uingereza iliingia katikati na ikajiegemeza upande wa kumhami Said Majid na kumdhibiti Said Barghash bin Said. Na hata baada ya mapambano yaliyokuwa yamefanyika baina ya watu wawili hawa, Uingereza ikamchukua Said Barghash na ikenda ikamweka uhamishoni nje ya Zanzibar. Kwa hivyo utaona Uingereza imejiingiza tangu mapema katika masuala haya, na baadaye hata alipokufa Said Majid bin Said, basi walikwenda kwa Said Barghash wakamwambia wako tayari kumuunga mkono atawale. Utashangaa wanamuunga mkono wao kama nani katika nchi ambayo haikuwa yao wala haikuwa sehemu ya mamlaka yao, lakini wakitumia zile nguvu zao kubwa za kijeshi walizokuwa nazo na ushawishi katika dunia kumwambia kwamba watamuunga mkono atawale ikiwa ataridhia masharti yao. Kwa hivyo yalikuweko haya Muhammad tangu mapema ya kujiingiza Uingereza kabla hata hilo la mkataba wa Mahmia. Sasa tuje katika hilo swala la Mahmia. Kama ilivyosemwa kwamba ilipofika 1890 palikuwa pakielezwa kwamba kulikuwa kuna mvutano, kila mmoja akitaka kudhibiti maeneo haya baina ya Mjerumani na Mwingereza. Na kufupisha hadithi ni kwamba Mwingereza akaingilia na mkataba na Ujerumani kwamba Uingereza itaiachia Ujerumani kisiwa cha Heligoland kiliko Ulaya kule, na Ujerumani iachie Uingereza kuiweka Zanzibar chini ya mamlaka yake kupitia hilo neno linaloitwa mahmia, yani protectorate. Sasa ungetegemea kwamba kwa sababu mahusiano haya yamefanywa kwa mkataba baina ya dola mbili huru, Uingereza na Zanzibar, kwamba Uingereza iheshimu mamlaka ya Zanzibar, lakini haikuwa hivyo. Na moja katika mamlaka ambayo ilijipa katika mkataba huu ilikuwa ni ya kuridhia nani awe sultani wa Zanzibar kuanzia hapo kwenda mbele. Kwa hivyo utaona kwa mfano Baada ya kumalizika watoto wa Said Said bin Sultan kwa upande wa Zanzibar, ambaye alikuwa ni huyo Said Majid, Said Barghash, Said Khalifa bin Said na baadaye Said Ali bin Said. Sasa ikawa nizamu ya wajukuu kutawala. Utaona waliwachwa wajukuu na hasa mjukuu ambaye angetegemea angechukua mamlaka hii, Said Khalid bin Barghash, mtoto wa Said Barghash. Waingereza walikuwa hawamwafiki kama ambavyo walikuwa hawamwafiki babake kwa kumwona kwamba alikuwa na fikra huru, na wakenda wakamchukua Said Hamid bin Thuwain ambaye utaona ni mtoto wa Thuwain alikuwa akitawala Maskati, na kumleta Afrika Mashariki kwamba huyu ndo awe sultan kwa mamlaka pia za Afrika Mashariki zilizokuwa na mamlaka yake Zanzibar. Akatawala, lakini baada ya kufa kwake tunajua sote kwamba Said Khalid hakukubali kwa mara ya pili, akajaribu kuchukua mamlaka, na mara hii aliingia katika Beit al Ajaib au katika kasri zilizokuwa pale Forodhani. Kuna mjadala kuhusu alikuwa katika jumba lipi hasa katika yale majumba matatu alikuwa pale, akapandisha bendera na kujitangaza kuwa sultan bila ridhaa ya Mngereza, na ndio matokeo yake vikapiganwa vile vinavyoambiwa ati ni vita vifupi kuliko vyote duniani, ingawa unajiuliza kama vilikuwa vita ama ilikuwa ni Uingereza kuishambulia Zanzibar. Vita ambavyo vinasemekana vilichukua baina ya dakika 38 na dakika 43 tu kuipiga mizinga Zanzibar na hasa eneo la Forodhani, na likaua takriban watu 500 miongoni mwa Wazanzibari, na Said Khalid akalazimika kukimbia na kutafuta hifadhi katika ubalozi wa Ujerumani. Kwa hivyo unaona ikiwa mahmia ni maana yake ni hii, kwa maana kuilinda Zanzibar maana yake ni kuingilia mamlaka ya ndani ya Zanzibar mpaka hatua ya kufika kwamba kuiamulia ndani ya sultani wake. Unajiuliza kama hiyo ni mahmia au ni zaidi kuliko hata kuwa ni koloni. Na kwa hakika hili lilikuja likadhihirika baadaye, kwa sababu kuanzia 1890 uliposainiwa mkataba wa mahmia ilichukua miaka 23 tu. Ilipofika mwaka 1913 mamlaka ya Zanzibar, ambayo siku zote kwa kutambua kwamba Zanzibar ni dola huru ilikuwa imeingia mkataba tuna Uingereza, mambo yake yalikuwa yakiendeshwa kupitia wizara ya mambo ya nje ya Uingereza, Foreign Office. Lakini kuanzia mwaka 1913 mamlaka ya kuiendesha Zanzibar yakahamishiwa katika Colonial Office, yani wizara ya makoloni ya Uingereza, na kwa hivyo ikafanywa ni koloni kama makoloni mengine chini ya kivuli tu au jina tu la kuambiwa kwamba ni mahamia, lakini kwa hakika mamlaka yote ilichukuliwa, na ndio maana baada ya hapo tena masultani wa Zanzibar wakawa hana mamlaka yoyote, wamekaa pale palace, lakini hata mshahara wake unaamuliwa na Uingereza, hata kile kitu kinachoitwa civil list, yani aila ya kifalme ambayo inapaswa kulipwa kupitia hazina ya Zanzibar ilikuwa inaamuliwa iwe na watu wangapi na ilipwe kiasi gani, na walikuwa wakiamua hivyo walikuwa ni Waingereza, sio tena masultani wenyewe. Kwa hivyo kwa hakika katika hali zote Zanzibar ikahama kutoka katika jina la mahmia, lakini katika kiuhalisia ikawa inaendeshwa kama ni koloni. Hiyo ndo hali halisi ambayo Zanzibar ilikuwa, na ni haya ni baadhi ya mambo, Mohamed, ambayo David Cannadine anashindwa kuyaeleza kwa kutaka kuupamba ukoloni wa Kiingereza, kwamba kwa hakika ulikuwa na khiana nyingi dhidi ya waliokuwa ikiwatawala, kwa sababu si wa kuwaona ni sawa baina yao kama anavyotaka kujaribu kuonesha David Cannadine, lakini kwa kujaribu kuona kwamba waliokuwa wakiwatawala walikuwa ni watu duni ambao wanapaswa siku zote kuamuliwa namna ya kuendeshwa, na wao Waingereza walikuwa wakijiona wana hadhi kubwa zaidi na walikuwa ni watu bora zaidi kuliko waliokuwa wakiwatawala.
Naam, Ismail, ulituambia kabla kwamba Cannadine anahoji katika Ornamentalism kwamba siasa za British Empire za ukoloni au tuseme hiyo mahmia ya Kiingereza kwa mataifa ambayo yaliyakalia ilikuwa hasa yahusiana na utukufu wa makabila au vipi, lakini zile angalia kuhusu matabaka na ambavyo matabaka yamepangika, na wakataka kuhamishia ile mtazamo wa Kiingereza wa muundo wa matabaka katika mataifa mengine. Tuje katika hali ilivyokuwa Zanzibar, hili lilidhihirika vipi na vipi utawala wa Kiingereza ulionekana kuiangalia Zanzibar katika hii hoja yake ambayo anaizungumzia ya kuangalia zaidi matabaka kuliko ni makabila mambo kama hayo?
Mohamed, mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba Zanzibar ni mfano halisi wa jinsi nchi iliyotawaliwa inavyopukutisha theory au nadharia aliyoijenga David Cannadine, kwa sababu kama ungezungumzia matabaka kwamba kama alivyosema katika sehemu moja kitabu chake kwamba ukoloni wa Kiingereza Ulikuwa una lengo la kureplicate, yani kuhamishia au kuigiza ule mjengeko wa jamii ya Kiingereza ambao umejengeka kwa matabaka baina ya ufalme, unakuja katika aristocracy, unakuja pengine katika upper middle class kwa maana ya tabaka la kati la juu, halafu unakuja katika labda lower middle class, tabaka la kati la chini, halafu unakuja katika working class kwa maana ya tabaka la wafanyakazi. Kwa hivyo akataka kutaka kuonesha kwamba labda jamii zote ilizokuwa ikizitawala Uingereza ilijaribu kuzitengeneza katika msingi huo. Hilo hulioni katika Zanzibar hapa, tuchukulia mfano huo Mohamed. Kwa nini nasema hivyo? Ilipokuja suala la kuanza kuielekeza Zanzibar katika hatua za kujengea mifumo ya kiutawala ili hatimaye iweze kujitawala, sababu walikuwa wamejipa mamlaka hayo Waingereza ya kuwatengenezea taasisi hizo zile nchi ambazo wanazitawala. Utaona tangu mwanzo kwa Zanzibar wameleta misingi ya ukabila badala ya kuzingatia hayo matabaka wanayosema wao. Chukua kwa mfano kwamba katika mwaka 1928 kama nakumbuka vizuri, ilipoanzishwa LegCo, Legislative Council au Majlis Tashrii, baraza la kutunga sheria la Zanzibar. Bila shaka lilianzishwa hili, upande mwingine palianzishwa baraza la Mahmia, Protectorate Council, ambalo lilikuwa kama ndio baraza la kwa sasa ungesema labda kama ni baraza la utendaji, baraza la mawaziri, lilikuwa likiongozwa na Sultan. Lakini hili baraza la kutunga sheria, uwakilishi wake Uingereza iliyoutengeneza hapa Zanzibar ulikuwa umefanywa kwa misingi ya ukabila, na ili kujenga kupanda mbegu mbaya kabisa ambayo imekuja kuiathiri sana nchi yetu Zanzibar huko mbele, utakuta kwamba walioingizwa mwanzoni 1928 katika baraza hili la kutunga sheria waliingizwa Waingereza wenyewe kama ni wajumbe kwa misingi ya kabila lao, kama ni maafisa wa kikoloni, kwa maana ex officio members, wajumbe ambao wanawakilisha serikali kwa lugha nyingine. Halafu ndani yake ukapata wajumbe ambao wameingizwa kwa misingi ya kabila yao kwamba hawa ni Waarabu na hawa wakitajwa kwamba wanawakilisha tabaka linalotawala Zanzibar. Halafu wakaingizwa Wazanzibari wenye asili ya Kihindi ambao hawa walionyeshwa labda kama ni wafanyabiashara au matajiri, mabepari kwa lugha nyingine. Hao ndio watu waliokuwemo katika baraza la kutunga sheria la Zanzibar. Utaona kwamba jamii za Wazanzibari wenye asili ya Kishirazi au Kiafrika au hata Kingazija kwa maana hiyo hawakuingizwa katika baraza hilo, na hii ikaja kuanza kupanda mbegu ya chuki tangu mapema sana. Sasa unajiuliza kama ilikuwa ni matabaka, kwa nini hawa walioingizwa waliingizwa kwa misingi ya ukabila wao? Hilo moja, Mohamed. Lakini la pili, hata hii sumu mbaya iliyokuja kupandwa ya kujaribu kujenga chuki Zanzibar, walianzisha Waingereza tamko la kusema kwamba Zanzibar ni nchi ya Kiarabu. Watu wengi wanadhani labda lilikuwa likisemwa na masultani. Hakuna pahala popote utapokuta kauli hii imetolewa na masultani walikuwa wakitawala. Aliyekuja kutamka neno kwamba Zanzibar is an Arab state, kwa maana Zanzibar ni nchi ya Kiarabu, alikuwa ni katika mabalozi wa Kiingereza waliokuwa wakimwakilisha mfalme hapa Zanzibar katika ukoloni wao. Kwa hivyo unaona ameanza kupanda mbegu ya ukabila na kuchochea chuki katika Zanzibar, akijua kwamba Zanzibar ni nchi ya watu mchanganyiko. Lakini kama hilo halitoshi, hata ilipokuja hatua ya kutaka kuelekea katika uhuru sasa, palikuja ripoti ya mwanzo ambayo iliandikwa au ilitayarishwa na huyo kamishna aliokuwa ameletwa kwa ajili ya kupendekeza hatua za kikatiba za kuitayarisha Zanzibar kuelekea uhuru, ambaye alikuwa akiitwa Sir John Rankin, aliyotayarisha mapendekezo ya vipi baraza la kutunga sheria la Zanzibar liwe katika mwaka 1954 55. Huyu alipendekeza kwamba uwakilishi katika baraza la kutunga sheria la Zanzibar uendelee kuwa katika misingi ya uwakilishi wa kikabila. Ndiye aliyekuja na hoja kwamba kuwe na uwakilishi wa Waafrika wanne, Waarabu wanne, Wahindi watatu, nadhani kama sikosei, na mzungu mmoja. Sasa hawa ni katika jamii zile za unofficial members, yani wajumbe wasio rasmi. Bila shaka upande wa pili una wajumbe wengi ambao ni Waingereza waliokuwa wakiwakilisha idara mbalimbali za serikali. Hoja hii ya kutaka uwakilishi wa kikabila ilikuja ikapingwa na wazalendo wa Zanzibar ambao walisema kwamba tunataka common roll election, na tunataka uchaguzi wa mtu mmoja kura moja. Kwa hivyo Uwakilishi utokane na mtu ambaye amechaguliwa na watu katika majimbo ya uchaguzi bila kujali asili yake, bila kujali kabila yake. Kama lingefuatwa hilo, ile fitna iliyokuja ikajengwa mwaka 54 na 55 isingekuwepo, na walioijenga fitna hiyo walikuwa ni Waingereza wakiendeleza dhana ile ile ya ukabila, yani racism au ethnicity, kuliko hayo matabaka ambayo anayasema David Cannadine. Kwa hivyo utaona Mohamed kwamba Zanzibar yenyewe uzoefu wake unapinga hiyo hoja anayojenga David Cannadine, na hiyo ikawa mwanzo wa sumu mbaya sana ambayo ilikuja ikachochea misingi ya chuki katika Zanzibar, na matokeo yake kila wakati wakijaribu kuonesha siasa za Zanzibar katika misingi ya ukabila. Hata waliokuja baadaye, na hii itakuwa mfano wangu wa mwisho kwa sababu ya muda, ukichukua baada ya uchaguzi wa mwanzo wa mwaka 1957 ambao bahati nzuri wale wazalendo waliokuwa wakitetea hoja ya mtu mmoja kura moja, yani common roll election, walifanikiwa wakaishinda hoja ya mapendekezo ya John Rankin. Sasa akaletwa kamishna aliyokuwa anaitwa Sir Walter Coutts ambaye ndio aliotengeneza ripoti iliyofanya uchaguzi wa mwanzo wa 57 ambao ulifanyika kwa mafanikio makubwa, hata kama matokeo ya wengine hakufurahia nayo, lakini ulifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Lakini ulipokuja sasa hatua ya pili baada ya hapo, akaletwa kamishna mwingine aliyekuwa akiitwa Sir Hilary Blood. Na Sir Hilary Blood ukisoma ripoti yake ina uzuri wake katika kupendekeza baadhi ya mambo, lakini lugha aliyotumia ndani ya ripoti hii ni ile ile, anazungumzia Waarabu, Waafrika, Wangazija. Hasa unajiuliza wewe umeletwa mwaka 1960. Sir Hilary Blood aliteuliwa mwezi April mwaka 1960. Tayari Zanzibar kuna vyama vya siasa. Vyama hivi sio tena vya kuwakilisha makabila. Kwa nini wewe unapotoa mapendekezo yako ukihusisha na mapendekezo yaliyotolewa na vyama mbalimbali unayajenga katika misingi ya ukabila, kwamba haya walikuwa ya Waafrika, haya walikuwa ya Waarabu, haya walikuwa ya Wahindi? Lakini utaona lengo lilikuwa lile lile, ni kujenga misingi ya ukabila katika Zanzibar ambayo ilikuja ikaigharimu sana Zanzibar yetu. Kwa hivyo kusema kweli, Mohamed, hoja ya David Cannadine kwamba ukoloni ulijengwa kwa misingi ya kitabaka si kweli, na kwa hakika hata pala padogo kama Zanzibar unaona kiasi gani walitumia urangi, walitumia ukabila kuhalalisha waliotoka kuyafanya, ambayo baadaye yalikuja yakaigharimu pakubwa sana Zanzibar yetu, na mpaka leo yangalia yakitumika kuitafuna jamii yetu kwa kuendelea kutugawa badala ya kujenga umoja wa Zanzibar.
Kwa hakika ni ukweli mchungu, lakini ndio ambao hata ukiangalia Ismail katika maeneo mengine ambako Uingereza kakaa, ukiangalia namna ambavyo kaiwacha hiyo India ambayo ilikuwa ndio anasema ni kito katika taji lake, alivyoiwacha mgogoro wa Pakistani na India na Bangladeshi na kwingineko, alivyoiacha Palestina na alivyoacha sisi, na hii inatufikisha pale ambapo tuseme tuangalie huo mwisho sasa wa himaya ya Mwingereza mwenyewe akijisifu kwamba jua halichwi katika himaya yake, lakini naam, likachwa na himaya ikaporomoka ikasambaratika. Lilikuchwaje kwa mujibu wa nani, wa David Cannadine, na athari yake liliachaje nchi kama yetu Zanzibar? Na kusudia hapo zungumza kuhusu kumalizika kwa British Empire.
Nukta nzuri sana Mohamed. Kwa hakika unapoangalia part 4 au sehemu ya 4 ya kitabu hichi ambacho ndio inazungumzia hiyo dissolution, kwa maana ya mwisho wa kumalizika kwa empire ya Kiingereza au mamlaka ya Uingereza katika dunia hii. Kama walivyosema, walisema jua halizami katika British Empire, hatimaye lilizama, lakini lilizama na athari kubwa sana katika nchi hizi kwa sababu ya fitna ambayo ilikuwa imewachwa katika maeneo mbalimbali. Na pamoja na David Cannadine kupamba kwake kote, masuala hayo hakuweza kuyapatia majibu. Anakuonesha kwa mfano kiasi gani nchi nyingi za Kiafrika ambazo zilitawaliwa na Uingereza na baada ya Uingereza kuondoka zilifuatiwa na mapinduzi yawe ya kijeshi au mapinduzi mengine ambayo inaonekana ni kufeli kiasi fulani kwa ile constitutional development, yani hatua za maendeleo ya kikatiba kuelekea katika uhuru. Lakini hata katika nchi ambazo hazikuwa makoloni ya moja kwa moja, kwa mfano Misri ambayo ilikuwa ina mahusiano maalum, lakini ilikuwa somehow ilikuwa chini ya himaya ya Kiingereza. Ameonyesha kiasi gani si muda mrefu baada ya kuondoka himaya ya Kiingereza, Mfalme Faruk alikuja akapinduliwa na wanajeshi wa Kimisri Wakiongozwa na Gamal Abdel Nasser na wenzake. Kwa hivyo ameonyesha na athari ambazo iliweza kuziwacha, lakini vile vile utakuta kwa mfano, japokuwa hasemi waziwazi, chukulia kwa mfano, haijakuwa koloni, lakini kulikuwa na mkataba pia baina ya Uingereza na nchi ambayo miaka hiyo ikiitwa Hijaz. Kwa sasa hivi ni sehemu ya mamlaka ya Saudi Arabia. Wakati ule ilikuwa ikijumuisha hizi ardhi tukufu za Makka na Madina zikitawaliwa na Sharif Hussein, lakini anakuonesha kiasi gani Mngereza alivyokuja akaigawa nchi ile baada ya kuwagonganisha vichwa Sharif Hussein alikuwa akitawala Hijaz na Khilafati Uthmania, yani Ottoman Empire iliyokuwa ya Uturuki, ambayo ndio mwanzo ilikuwa ikihami dola Hijaz, na baada ya fitna ile ikapelekea Hijaz kutekwa na hatimaye ndio ikaundwa hiyo mamlaka ya Saudi Arabia. Lakini tazama sasa, akawachukua wajukuu wa Sharif Hussein wa Hijaz wa Makka na Madina, akawapeleka katika nchi zilizokuwa si zao kwenda kutawala. Malik Hussein au Mfalme Hussein akapelekwa Jordan wakati wala hakuhusika nayo, na Faisal akapelekwa Iraq. Iraq nchi ambayo ina historia yake na ina watu wake ambao wanajulikana walivyokuwa si rahisi kuwatawala. Akenda akawapelekea mtu mwingine, na matokeo yake Faisal akapinduliwa na akakatwa vipande vipande na mapinduzi yale ambayo mmoja wa viongozi wake walikuwa ni Saddam Hussein, lakini walikuwepo na kina Najib na wengine. Kwa hivyo unaona kila pahala umetaja India na jinsi alivyopelekea partition ya India na Pakistan na Bangladesh baadaye, lakini karibuni kuna nyaraka mpya zimeibuka ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo Winston Churchill alikuwa waziri mkuu wa Uingereza alivyomtia mtegoni Lord Mountbatten ambaye alikuwa ndio viceroy wa mwisho, kama ni governor, ingawa alikuwa halitumiki neno la governor, viceroy wakimwita wa India, akadhani kwamba yeye anasimamia kumalizika kwa utawala wa Kiingereza India, kumbe tayari keshaundiwa jungu, akabebeshwa yeye, alibebe dhima, kumbe limeamuliwa London lakini Winston Churchill, na ndio lilopelekea kuigawa India na Pakistan, ambayo ilipelekea maafa makubwa sana na watu kwa mamilioni wakafa kupitia partition au kugawanyika kwa India na Pakistan. Na vivyo hivyo umetaja kadhia ya Palestine ambayo Balfour Declaration na azimio la Balfour lilipelekea kwenda kuwapelekea nchi ndani ya nchi ya Palestine, na mpaka leo ugomvi wake tunajua haujesha Mohamed. Kwa hivyo kila pahala kaacha athari yake, na sisi Zanzibar tukirudi kwetu hatukusalimika katika hayo Mohamed. Utaona kwamba kwanza kuna kitu kimoja ni kwamba Waingereza ni kama vile walikuwa washaipika fitna siku nyingi, na mpaka leo pengine tunashindwa kuitegua, ya kwamba Zanzibar kwa vyovyote baada ya kuondoka Mngereza isibakie kuwa nchi huru. Kwa nini nasema hivyo Mohamed? Kwanza kuna hadithi au kisa maarufu sana ambacho Sheikh Ali Muhsin alikuwa kiongozi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party na akaja akawa waziri wa mambo ya nje na biashara katika Zanzibar huru, alikitaja alipotembelewa na James Callaghan. Huyu alikuwa ni kiongozi wa chama cha Leba, na wakati huo alipomtembelea alikuwa ni waziri kivuli wa fedha katika baraza la mawaziri la upinzani katika bunge la Uingereza. Mwaka 1960 alikuja akaitembelea Zanzibar na Sheikh Ali Muhsin akawa amemwalika chakula cha jioni nyumbani kwake. Basi James Callaghan alimwambia Sheikh Ali Muhsin kwamba nyinyi msitegemee kuwa huru, nyinyi la kufanya ni kutegemea kuwa ni sehemu ya shirikisho baina yenu na Tanganyika. Kwa hivyo unaona kwamba tangu 1960 tayari Waingereza wanapika haya na kuonesha kwamba ile halikuwa likisemwa kwa bahati mbaya. Hata huyu Sir Hilary Blood niliyomtaja mapema, alikuwa kamishna alioletwa kuja kupendekeza hatua za kikatiba kuelekea uhuru, katika ripoti yake 1960 naye pia anasema hivyo hivyo. Utashangaa wewe umeletwa kuja kupendekeza hatua za kikatiba za Zanzibar kupita kuelekea katika uhuru, inakuhusu nini wewe kupendekeza kwamba Zanzibar inapaswa ifikirie namna ya kujiunga katika federation au shirikisho na nchi nyingine za Afrika Mashariki au na Tanganyika kama haiwezekani kwa shirikisho zima la Afrika Mashariki? Kwa hivyo ni kama kulikuwa kuna kitu ambacho Waingereza walikuwa wanakiandaa kwa siku za mbele, na kama tulivyosema hata katika kipindi chetu kilichopita, hata baada ya mapinduzi mwezi Februari, Forsyth Thompson ambaye alikuwa ni katibu mkuu katika ofisi ya waziri mkuu wa Zanzibar, alikuwa na dhamana ya usalama, baada ya kuondoka Zanzibar baada ya mapinduzi, alipoandika ripoti yake mwezi Februari akifika mjini Nairobi akirudi kwao Uingereza baada ya mapinduzi kufanikiwa, Anasema kwamba Zanzibar isitegemee kuweza kujiendesha yenyewe na iunganishwe na Tanganyika, kwamba hiyo ndio njia pekee ya Zanzibar kuweza kusimama yenyewe. Kwa hivyo unaona kwamba Waingereza walishapika jungu mapema sana kuhusu hatima ya Zanzibar, na hilo lilikuja likaonekana kwa sababu hata kuna ripoti ambayo au dissertation ya mtu mmoja anaitwa Ann Lee Grimstad ambaye amemaliza karibuni shahada yake ya PhD Marekani, amefanya kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Anakuonesha kiasi gani maofisa wa Kiingereza waliokuwa wakitumikia serikali ya Zanzibar walikuwa wakishirikiana kuhakikisha kwamba uhuru wa Zanzibar unafisidiwa, na hawa walikuwa wakiwaendea kinyume hata maafisa wenzao walikuwa mabosi wao. Nilimtaja katika kipindi kilichopita kwa mfano Marvin Smithyman ambaye alikuwa pia ni katibu mkuu kiongozi katika serikali ya Zanzibar, ambaye baada ya kuona kwamba mapinduzi hayaepukiki au labda mji mkongwe unakaribia kutekwa, alikimbilia katika meli alikuwemo mfalme kule, na akamwacha mtu aliyekuwa akiitwa Hoka ambaye alikuwa ni katibu mkuu katika wizara ya fedha akiwa kama ni kaimu wake Zanzibar. Lakini huyu badala ya kushirikiana na viongozi wa serikali ya Zanzibar kuzungumzia hatima ya Zanzibar, yeye akawa anapiga ripoti kwa balozi wa Kiingereza Timothy Crossways, na huyu Timothy Crossways ambaye aliletwa maalum Zanzibar kuja kuwa balozi akitokea Sri Lanka, akawa ndiye anampangia nini cha kufanya na nini cha kumwambia Smithyman ili hatimaye kuona kwamba serikali ile inaanguka na mapinduzi yanafanikiwa, bila shaka kuja kufanikisha lengo lao la baadaye la kuiunganisha Zanzibar na Tanganyika. Kwa hivyo dissolution, kumalizika kwa ukoloni wa Kiingereza hata kwa Zanzibar kumeacha athari si tu ya chuki za kikabila zilizokuwa wamesema pale mwanzo Mohamed, lakini pia walikuwa wameshaandaa jungu la namna gani Zanzibar isiweze kusimama kama dola huru, na hili baadaye tumekuja kuliona hata baada ya mapinduzi walivyomwendea kinyume hata mzee Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar. Kadhia maarufu sana baada ya muungano ya vipi mzee Karume alikuwa akitaka kuanzisha sarafu ya Zanzibar, wakati sarafu si mambo ya muungano, lakini Waingereza wakashirikiana na Julius Nyerere na kina Paul Bomani na kina Edwin Mtei Tanganyika kuhakikisha kwamba Zanzibar inatolewa katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na hatimaye swala la sarafu linapenyezwa kwa jambo la muungano ili Zanzibar isiweze kuanzisha benki kuu yake na isiweze kuanzisha sarafu yake kama alivyotaka mzee Karume. Kwa hivyo katika kila hatua Waingereza walishiriki kutaka kuifisidi Zanzibar kama walivyozifisidi baadhi ya nchi ambazo kwa wamezitawala.
Haki wallahi ya Ismail, maanake sijui nisemeje, maanake mbali ya kwamba ni mchambuzi wa vitabu, ni mwanasheria pia. Wakati mwingine najiuliza kwamba hivi sisi Wazanzibari hatuwezi kwenda mahakamani ya kimataifa tukawashtaki Waingereza kwa waliotufanya? Manake hii fitna ambayo waliipandikiza na ambayo waliyatengeneza na mpaka leo hii zaidi ya miaka 60 baadaye endelea kutula. Kwa hakika sijui kama mahakama za kimataifa haziwezi siku Wazanzibari wakiamua kwamba tunakwenda kuwashitaki Waingereza kwa khiana waliofanya nchi yetu. Ala kuli hali, twende mwisho mwisho wa kitabu chetu. Ukitaka Ismail, kama kawaida huwa tunaangalia wakati mwingine kuhusu legacy au tuseme kile ambacho tunaweza kusema kwamba ni kumbukumbu ya kuenziwa, kama ni kuenziwa au ni kuzungumzwa ya utawala wa Kiingereza kwa Zanzibar, na kuzingatia hii formula hii nadharia ya ornamentalism ambayo anatuambia hapa David Carradine, unapoichukua Zanzibar ambao umeelezea ulivyoelezea na yaliyotokezea, unaweza kusema kwamba kwa Zanzibar Waingereza walifanikiwa kwenye hiyo ornamentalism ya David Carradine au walifeli?
Mimi Mohamed, ninavyoona ni kwamba kwa jinsi ambavyo Zanzibar ilikuja ikaachwa, sioni kama Uingereza ilifanikiwa, na nafikiri hata wao wenyewe kama wangeulizwa leo waliokuwa na dhamana wakati ule watakiri hilo, kwa sababu huwezi ukaiwacha Zanzibar ikiwa imegawanyika namna ilivyokuwa imegawanyika na ukashindwa hata kusukuma suala la kuwaleta pamoja Wazanzibari kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kuchukua uhuru wao wakiwa wamoja, na hivyo kuepusha maafa ambayo yalikuja yakatokezea baadaye, ukasema kwamba huko ni kufanikiwa. Lakini kile kitendo cha kuchochea chuki si tu kilikuja kikaigharimu Zanzibar labda mwishoni mwa kuondoka Uingereza, lakini hata kwa mfano katika uchaguzi wa mwaka 1961 mwezi wa Juni, tunajua sote kwamba chuki zile za kikabila Zile zikapelekea mapambano katika uchaguzi ule na hatimaye roho za watu 68 zilipotea Zanzibar. Na vivyo hivyo tunazungumza mara nyingi kwamba mapinduzi yalitokea Zanzibar mwaka 1964 mwezi 12 Januari, lakini ni ukweli kwamba pia yalipelekea kupotea kwa roho za watu wengi sana, na watu wengi wakalazimika kuihama Zanzibar, wakaenda wakaishi uhamishoni, na imeacha makovu ambayo mpaka leo Zanzibar inahangaika nayo. Kwa hivyo kama tulivyotaja katika mifano mingine, na leo nashukuru duniani ukenda, hata India, nafikiri Mohamed wewe unaona wasomi mbalimbali wa India siku hizi wamekuwa wakali wakielezea kiasi gani ukoloni wa Kiingereza ulivyokuja ukaivuruga India na ukairejesha nyuma nchi kama India. Na vivyo hivyo kama ulivyosema, ziko nchi nyingi nyingine. Tunaona kwa mfano hata walivyoondoka Afrika Kusini, Waingereza waliondoka Afrika Kusini wakiiacha mikononi mwa wazungu, huku wakijua kwamba walio wengi walikuwa ni wa Afrika. Walishindwa kuwaleta pamoja, wakawachia South Africa ambayo ni moja. Ukienda kwa mfano Southern Rhodesia, Uingereza ambayo sasa inaitwa Zimbabwe, Uingereza iliondoka ikimwacha Ian Smith pale akiunda serikali ya watu wachache wazungu na ikiwaacha nje wa Afrika. Matokeo yake pia ikawa ni mapambano ya muda mrefu mpaka ilipokuja kufanikiwa 1980, ndipo Zimbabwe ikapata uhuru ambao unaweza kuita kwamba ni uhuru hasa, ikiwa inatawaliwa na walio wengi. Na mifano kama hiyo iko kila pahala. Kwa hivyo na kwa Zanzibar wametuachia majeraha makubwa sana ambayo mpaka leo yanaendelea kuiumiza Zanzibar. Kwa hivyo umetaja pale mwanzo labda suala la kwamba tungeshtaki. Mimi nadhani hata ukisema utashtaki utapata lipi kubwa. La muhimu kwangu mimi ni kwamba sisi wenyewe kuweza kutanabahi, na hilo tutafikiri tutalizungumza baadaye mwishoni. Lakini kwa kuzungumzia jinsi ukoloni wa Kiingereza ulivyomalizikia Zanzibar, mimi naona it was a total failure. Walishindwa kuwaunganisha jamii ya Zanzibari, na fitna walioipanda, mbegu walioipanda tangu mwanzo ya kusukuma ukabila na chuki miongoni mwa Wazanzibari na kuwagawa mapande mapande, ilikuja ikavuna labda kile ambacho walikuwa wakikitaka, ambayo ilikuwa ni maafa makubwa yaliyotokana na mivutano ya kikabila, watu kuuana na kuumizana, na matokeo yake hata uhuru wenyewe ulipokuja ukashindwa kuwaunganisha watu, ukawagawa watu, kama ambavyo mapinduzi yalipokuja pia nayo yakashindwa kuunganisha watu, na mpaka leo jamii yetu inahangaika vipi kuweza kurudisha umoja wa Zanzibari kwa sababu ya namna ambavyo Uingereza ilitawala Zanzibar kama ilitawala katika nchi nyingi katika dunia ambayo ilikuwa imetawala.
Naam, asante sana Ismail. Labda sasa tufunge kipindi chetu. Tufunge kipindi chetu kwa kuangalia namna ambavyo au tuseme mafunzo ambayo baada ya kumaliza kukisoma kitabu hiki cha Ornamentalism: How the British Saw Their Empire, mafunzo ambayo mtu anaondoka nayo. Kwa hivyo kwa ufupi Ismail, tueleze kwamba mafunzo ya jumla ya kitabu hiki ni yapi?
Mohamed, kwangu mimi mafunzo ni tabu kuyachukua kwa sababu kama alivyosema yeye zaidi ameupamba ukoloni wa Kiingereza. Na niseme jambo moja labda ni muhimu kulisema tukimalizia. Si kwamba ukoloni wa Kiingereza haukuleta lolote jema, tutakuwa pia hatutendi haki. Yako mambo ambayo wamefanya katika nchi ambazo walitawala ambayo yamesaidia nchi hizi. Kwa mfano moja, katika nchi nyingi hizi Uingereza ndio ambayo ilikuja ikaanzisha mfumo wa elimu kama tunavyotambua hivi sasa. Skuli zilianzishwa na watu wakapata kusoma na tukawa na mfumo wa kisasa wa elimu ambao tunauona sasa. Kwa hivyo ni jambo jema kwamba wameanzisha education system katika nchi zetu, kama ambavyo pamoja na kwamba nchi zetu zilikuwa tayari zina mifumo yake ya kiutawala, lakini kuja kwa Uingereza kwa mfano waliweza kuanzisha kitu kwa mfano utumishi serikalini au civil service kama tunavyojua hivi leo. Haya ni matokeo ya mifumo ambayo iliwachwa na Waingereza. Kwa hivyo yako mambo, na katika baadhi ya nchi pia walisaidia kupeleka maendeleo. Kwa Zanzibar pengine hayakuwa makubwa sana, mengi yalikuwa yamefanywa na watu wenyewe na utawala wa kisultani uliokuwa umepita kuliko labda ambacho kilikuwa kimefanywa na Waingereza, lakini katika baadhi ya nchi pia wamefanya. Lakini katika lile ambalo David Cannadine hasa ambalo ameliandikia, mimi nadhani mafunzo makubwa tunayoyapata ni kwa kujifunza kwamba Tofauti na anavyodai David Cannadine kwamba Uingereza ilikuja kutawala nchi hizi kwa lengo za kuzitengenezea mifumo mizuri ya utawala na ikajaribu kuleta mifumo kama iliyokuwa kwao katika nchi zetu, lakini pia liko lile ambalo nimelisema kwamba imewacha misingi ya kuigawa jamii, na hii nadharia ya divide and rule, yani wagawe watawale, inahusishwa sana na Waingereza. Kwa hivyo imewacha katika nchi nyingi. Sasa mafunzo kwetu sisi, Mohamed, katika ile mnaliona, moja ni kutanabahi. Tumefika pahala lazima kwanza tuijue historia yetu ya ukweli, tuwache kuendeleza historia ya propaganda ambayo ilitengenezwa kwanza na wao wenyewe Waingereza walipokuwa wakitengeneza mifumo ya elimu hapa Zanzibar, lakini ikaendelezwa mpaka hii leo ambayo imeendelea kuwafanya Wazanzibari wagawike, wajitofautishe kwa misingi ya ukabila, wajitofautishe kwa misingi ya tofauti nyingine mbalimbali. Tukatae kwamba haya yalikuwa yamefanywa na wakoloni kwa malengo yao. Sasa hivi nchi yetu inataka kujenga umoja wa watu wake wote. Kwa hivyo funzo moja kwangu mimi ni kuzishinda zile hila na fitna ambazo zilikuwa zimepandikizwa huko nyuma na wakoloni, na Wazanzibari kujifunza kujenga umoja wao, na yale ambayo yalikuwa yamekosekana labda kupitia katika ukoloni, kwa mfano kuendesha nchi kwa pamoja, sasa tuyafanyie kazi. Tunashukuru kwamba sasa Zanzibar imefikia maridhiano, bado yanapata mitihani hapa na pale, lakini ni njia moja kuweza kuunganisha watu wote tukaongoza nchi yetu kwa pamoja. Hilo kwangu mimi ni la muhimu sana. Na jingine ni kutanabahi kwamba ikiwa mahusiano ya Zanzibar na Tanganyika yalikuja yakasarifiwa na wakoloni kwa maslahi yao, imefika sasa pahala kwamba mahusiano haya yatafsiriwe upya katika mfumo ambao utazinufaisha Zanzibar na Tanganyika na kuunda muungano ambao utakuwa ni wa heshima, wa haki na usawa, ili kuondokana na ile sumu ambayo ilikuwa imepandikizwa, ambayo kila siku imejenga kutokuaminiana na kuzifanya nchi zetu zisiweze kusonga mbele. Hayo kwangu mimi ni katika mafunzo makubwa sana ambayo tunapaswa tuyabebe kutokana na ukoloni wa Kiingereza, tukiacha kando nadharia iliyojenga David Cannadine na sisi wenyewe tukichukua hatamu za nchi yetu na kujiaminisha kwamba sisi sasa ndio tunapaswa kujenga mustakabala mpya ambao utaifanya nchi yetu isonge mbele badala ya kukwama kutokana na mkwamo ambao uliletwa na wakoloni miaka hiyo ya nyuma.
Naam, asante sana kabisa Ismail, nakushukuru kwamba kwa mara nyingine tena umetenga muda wako kwa ajili yetu hapa kwa ajili ya kutusaidia kuzifunua kurasa za vitabu na kuchota maarifa yaliyomo ndani yake, na leo umetufafanulia kwa kina na kwa undani. Mukhtasari, lakini mukhtasari wenyewe ni wa kina kwa sababu umeeleza yote yaliyomo na umeyatoa yote ambayo hakupaswa kuwamo, definition wanavyosema wenyewe. Kwa hivyo tunakushukuru sana kabisa kutusaidia kufunua kurasa, na tunazidi kukuombea afya na siha njema, na inshallah mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukutane tena hapa mara ijayo.
Shukran Mohamed, na mimi nimefurahi sana, asante sana.
Naam, asante. Basi na wewe mtazamaji wetu ambaye kila mara umekuwa nasi hapa kwenye ukurasa wa Gumzo la Ghassani, hasa katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu, tunakushukuru kwamba unaendelea kuwa nasi, unaendelea kuchangia maoni yako, unaendelea kuwa sehemu ya mjadala wa kuchota maarifa na kunoa maarifa yetu. Bila shaka endelea kuwa nasi hapa vipindi vijavyo, na utume ujumbe huu kwa wengine waendelee nao pia wafaidike, nao pia wawe sehemu ya vuguvugu hili la kuchota maarifa. Naitwa Mohamed Ghassani na kwaherini hadi wiki ijayo.